Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, darsa nambari 43. Al-amiru was-sujana, amiri kiongozi na wafungwa. Al-amiru was-sujanau, kiongozi wa amiri na wafungwa. Arada amirun, alitaka kiongozi, an yatafaqada, akague, ahwala sujana, hali za wafungwa. Fadakhala sijnan, akaingia katika jela, kabiran kubwa. Wajada fihi, amekuta ndani yake, kabiran min alashqiya, wakubwa katika waovu. Faaqbala alaihim, akawaelekea wao, yuhadithuhum, anawazungumzisha, liyarifa, ili yafahamu, anwaa aljaraim, aina za makosa, allati, ambazo, irtakabuha, walizozifanya, wa addat, na zimepelekea au yamepelekea makosa hayo, ila isjaihim, katika kuingizwa kwao, fi sijini, katika jela. Fabadara wahidan minhum, akamuwai mmoja kati ya wao, taluhu ala wajhihi, zikidhihiri katika uso wake au juu ya uso wake, makhairu dhaka, alama za akili. Waqala lahu, na amemwambia yeye, maladhi, nini ambacho, janaitahu, ulichokichuma, hatta halla bika, mpaka imehalalika kwako wewe, hadha liqabu, adhabu hii. Faqala arrajul, akasema yule mtu, ya maulai, ewe bwana wangu, inni bari'un, hakika mimi nipo mbali, nimetakasika, mimma ittahamuni bihi, kutokana na yale ambao walionituhumu kwayo. Walam artakib khati'atan, wala sijafanya kosa au ithman au dhambi. Fajud, basi fanya ukarimu, biitlaqi, kwa kuniachia huru. Wallahu yatawallak, na Allah atakulipa wewe au atakupa wewe. Wallahu yatawallak, na Allah atakupa wewe, bihusni aljaza, malipo mazuri. Thumma, kisha, mahala alamiru, ameelekea amiri, ala thanin, kwa wapili, wa thalithin, na watatu, wa rabi'in, na wanne, yasalu an sababi dukhulihi assijin, akimuulizia sababu ya kuingia kwake jela. Falam yakhtalif jawabuhu, alijitofautiana jibu lake, fi maanahu, katika maana yake, anil awwal, na ule wa kwanza. Wa kulluhum, na wote hao, iddaa, anadai, wa kulluhum, na kila mmoja kati yao, iddaa, anadai, annazaha, kutakasika, walbaraa, na kuwa mbali. Japo ni annazaha walbaraa maana moja, annazaha kutakasika, walbaraa na kuwa mbali, wa talaba alifraj, na kutaka kuachiliwa. Wa akhiran, na mwishoni, waqa'at ainu al-amir, lilitua jicho la amiri, ala rajulin kabirin, juu ya mtu mkubwa, kaibin, mwenye huzuni, yuhawilu an yatawara, anajaribu kujificha, fi zawaya almakan, katika kona za ile sehemu, likai la yarahu ahad, ili asimuone yoyote. Fa aqbala alayhi alamiru, akamwelekea juu yake amir, wasaalahu, na amemuuliza yeye, an sababi habsihi, sababu ya kufungwa kwake. Faqala arrajul, akasema yule mtu, ya maulai, ewe bwana wangu, laqad ataitu ithman kabiran, kwa hakika nimeiendea dhambi kubwa. Idh laiba shaitan, pindipo aliponichezelea shaitan, biaqli, akili yangu, wazayyana li, na amenipambia mimi, hubba alghina, kupenda nyimbo, walau bighairi haq, na walau pasipo na haq. Fashara'tu, nikaanza, fi irtikabi sarika, katika kutenda wizi au katika kufanya wizi. Fadhabatani asasuka, wakanikamata mimi, asasuka, sungusungu wako, asasuka, sungusungu wako. Wa hakama alayya alqadhi, na amehukumu juu yangu hakimu, bisijini, kufungwa, kama tarani, kama vile unavyoniona. Faltafata alamiru ila aljamii, akageuka yule amiri kwa wote. Waqala, amesema, min alkhissa, katika udhalili, min alkhissa, katika udhalili, an yaisha hadha sariqu, ni kuishi mwizi huyo, alkhainu, mwenye khiana, baina adhhuri haulai rijal, mbele ya watu hawa, baina adhhuri haulai rijal, mbele ya watu hawa, alkiram, walio watukufu.
Faatliquhu, basi waachieni au wafungulieni, wa arihuhum, na wastarehesheni wao, minhu, kutokana na huyo mwizi, lialla yu'diyahum, ili asiwaambukize wao. Wa ba'da dhalika, na baada ya jambo hilo, qala, amesema, lihashiyatihi, kuambia watu zake, yani kiongozi, wale watu wa kiongozi wale. Qala, amesema, lihashiyatihi, kuambia watu zake, innal i'tirafa bidhanb, hakika ya kukiri dhambi, hakika ya kukiri kosa, dalilu, ni dalili, ala rujui anhu, ya kurejea kutoka katika dhambi hiyo. Innal i'tirafa bidhanbi, hakika kukiri kosa, dalilu, ni dalili, ala rujui anhu, juu ya kurudi katika dhambi hiyo. Wa amma nuqranuhu, na ama kuikataa au kuikanusha, fadalilun ala istihsanihi, ni dalili ya kuiona nzuri, wal israri alayhi, na kuendelea juu yake. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.